Yaani mimi kwenye party waliita gahawa ya Berkane.
Waliita gahawa. Gahawa.
Sasa mimi kwenye party niliangalia kinachoendelea na nilienda pale uzuri na mimi nikapata gahawa, lakini nilienda kubaini vitu pale. Ile party ilifanywa kwa ukubwa na wale influencers pia wa Yanga ambao wao mara nyingi ndio wamekuwa wakiwa na maamuzi mengi hasa kwenye mambo mengi ya Yanga, hasa kwenye safari na nini na kila kitu. Lakini Ali Shabani Kamwe ndio afisa habari wa klabu ya Yanga. Kuvaa jezi ya RS Berkane kama moja ya kiongozi kwenye klabu kubwa kama Young Africans, to me haikuwa sawa. Mimi si ni mzee wa nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Mashabiki kuvaa jezi ya RS Berkane, it's well and good, ni sawa. Lakini kwa ofisa habari wa club kubwa kama ya Yanga, ambapo wewe unapaswa kuwakilisha na kuvaa nembo ya klabu yako popote pale kama ambavyo umeajiriwa kwa ajili ya kuitumikia klabu yako, angevaa jezi ya klabu ya Young Africans na wala isingeathiri chochote. Kuvaa jezi ya klabu ya timu nyingine ya nje huko Arabuni, kwanza ni kukosea mpira heshima.
Heshima gani?
Mpira, wewe unajua majukumu ya msemaji, kuiprotect klabu yake, kuhakikisha unavaa nembo ya klabu yako wewe pale ulipo. Wewe ni askari, unaweza ukaacha bunduki ukawa unakunywa chai mahali. Na kuuliza, wewe ni askari, unaweza ukaacha bunduki ukawa unakunywa chai pahala?
Kwani kwenye mkataba wake na Yanga kuna kipengele ambacho
Umewahi kuona wapi ofisa habari wa klabu anavaa jezi ya timu nyingine ya nje, hasa kwenye masuala ya ushabiki na masuala mengine kama yale? Umewahi kuona wapi? Funga duka vipi bwana? Ujambo, mbona umefika?
Kwamba
Au unataka kusalimia, unataka kuongea?
tusalimiane.
Vipi bwana? Mbona wewe kama ume
Yaani kwenye hilo nilitaka tu hiyo bwana David ni utamaduni wa Yanga, kwa maana kwamba Yanga hawaendi kimiko ya kimpira, wanakwenda kwa miko ya kimiemko ya nafsi zao. Kwa maana hiyo kwamba sio Ally Kamwe tu, kama unakumbuka miaka 5 sijui kama 6 hivi, Simba wanacheza na Kaizer Chiefs. Alivaa jezi nani, engineer ya Kaizer Chiefs na wakaenda kuwapokea. Kwa hiyo maana sio Ally Kamwe tu, engineer kilicho alikuwa nyuma ya mheshimiwa mwenyekiti pale, mzee wetu ambaye aliondoka ndo akaja yeye
kwa sasa Mshindo Msola.
Msola, unaelewa? Mshindo Msola. Engineer alivaa jezi ya Kaizer Chiefs wakati Kaizer Chiefs wanacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni jezi viongozi tusiwaangalie mashabiki,
Yaani mimi kwa shabiki, no, yani mimi kwa shabiki sina shida. Yaani shabiki avae jezi ya Yanga ya timu pinzani ya Ahly, sijui Mamelodi Sundowns, sijui kwenye party kama ile walioifanya jana, sio kitu kibaya, siwezi kulaumu kwa shabiki, lakini when it's come kwa afisa habari mkubwa wa club kuvaa jezi ya timu nyingine, to me ni kuheshimu klabu yake, lakini pia na miiko, lakini mwisho wa siku ni kwa sababu ni utaratibu wao.
haina shida.
Lakini sisi kama wazee wa kunyoosha mambo, of course haiko sawa. Lakini kingine naweza nikaelezea kitu. Mimi nakumbuka utani ambao Simba waliwafanyia Yanga mara baada ya kutolewa katika hatua makundi. Ni utani ambao aliufanya afisa habari wa klabu ile Ahmed Ally. Aliweka bango kubwa kwenye gari lake nyuma akasema, tumefurahi hamjafuzu. Full stop, si ndio? Lakini Young Africans wameenda beyond wakafanya na party. Mimi sijaona mashabiki wa Simba waliofanya party Yanga kushindwa kwenda mbele. Kwa hiyo hili jambo Young Africans wao walilichukulia kwa ukubwa. Yaani kwamba waliona Simba akichukua ubingwa mjini hapa hapata lalika hapa. Lakini
David, nikwambie kitu, Yanga hakuna watu wa mpira. Viongozi wa Yanga, inawezekana ile timu ya Yanga ina watu wa mpira, lakini wale viongozi wa Yanga sio watu wa mpira. Huwezi kwenda kuvaa jezi ya timu pinzani anayecheza na mpinzani wako. Unamaanisha nini? Kwanza tu direct wewe kwamba unaonekana kabisa wewe sio mtu wa mpira.
Yaani mpinzani wake kivipi?
yani kwenye occasion ipi? Kwa sababu kwenye occasion kama ya kwenye mechi inachezwa live uwanjani, kuvaa jezi kama shabiki haina shida, kwa sababu yeye ni shabiki wa Yanga, wa Yanga Afrika, yeye anaweza akavaa.
Shabiki wa timu gani? Ha? Sasa mimi siwezi kusema ni shabiki, mimi nasemea viongozi.
Kwa kiongozi sawa. Yaani kwa kiongozi kuvaa jezi ya timu nyingine hapo sawa, mimi naungana na wewe. Na ndio maana nimetoka kusema hapa kuhusiana na Ali Shabani Kamwe. Ni rafiki yangu na kwenye mitandao ya kijamii mimi naandika, tunakutana huko sana, lakini kuna muda lazima uweze kubalance mambo. Ujue hiki ambacho unakifanya wewe ni ofisa habari au shabiki.
Ya shabiki mwachie shabiki, afisa habari anapaswa kufanya majukumu yake. Wamefanya pati kubwa sana, lakini pati ile ni kwa ajili ya kujipongeza na kuwapongeza RS Berkane, wakijiita mashabiki Berkane supporters, sio kitu kibaya, lakini unajiuliza maswali. Sifa ya timu kubwa haiwezi kufanya vitu vya vile. Sifa ya timu kubwa, unavyoona timu imeondoka na kombe katika ardhi ya nyumbani, kwanza unapaswa kumpongeza yule pengine kwa sababu ya furaha, kwa sababu labda pengine ungeumia, labda mnyama kuchukua ubingwa mbele yako, sababu ndio utani wa jadi wenyewe. Lakini kufanya pati kubwa kuliko hata Berkane, hata hawajafika kwao, to me hiyo sio sifa ya timu ambayo iko na maturity ya miaka 90. Huwezi ukawa na miaka 90 alafu kuna vitu vidogo vidogo minor issues ukazichukulia kwa ukubwa namna hiyo. Na ndio maana Yanga wataita mashabiki uwanjani supu, ndio hiyo kigezo cha kuita mashabiki uwanjani. Shabiki havutiwi na supu uwanjani, shabiki anavutiwa na mpira mzuri. Stefan Aziz Ki yuko uwanjani, Pacome Zouzoua best player yuko uwanjani, Chama Clatous Elkhambia Dor Medio Campista Duago the game changer yuko pale. Naenda kumwangalia Khalid Aucho daktari supu what?
David,
Kwa hiyo mimi najaribu kusema hivi vitu, kuna namna ambavyo ili klabu pia izungumzwe kwa ukubwa, lazima ufanye vitu vikubwa, sio vitu ambavyo vya kijamii. Unajua unafanya vitu fulani kama vya kijamii, kwamba wala supu, unajua supu wala ni kweli tunaweza kukaa na jamii tukanywa tukafurahia maisha, lakini mwisho wa siku kwenye engo ipi? Kuna engo ya supu. Yanga amechukua mataji, tunafurahia, tunakunywa supu. Sasa jamani, tunaomba mje uwanjani. Lakini leo wamepiga bonge moja la pati la gahawa pale, viongozi wakavaa jezi. Tumii kwenye nyundo ya friji bovu, hiyo haiko sawa.
mimi nikuulize swali David hapa.
Dave, mi nimejaribu kutafakari sana swala hili. Unajua, nilipoiona hiyo clip ambapo inatembea mitandaoni, nikajaribu kuwaza level ambayo Simba amefika kwenye michuano hii ya kimataifa, na pengine angetoa ubingwa, pati hizi zingeenda kufanyika labda kuwapongeza Simba, lakini usingeona.
Ah, wapi?
Na maana hata kwenye soka letu bado uzalendo haupo, yaani watu wanafanya pati kwa ajili Simba ameshindwa. Sasa tunaupeleka wapi labda mpira wetu? Hata kama ni utani wa jadi, lakini sio uende ukafanye pati uvae na jezi unampongeza.
Unajua kuna jambo la utani wa jadi ambalo unaaibisha, unajua kuna utani wa jadi ambalo kuna utani wa jadi ambao unaweza kufanya ukahisi umepatia, kumbe unaaibisha taifa.
Yeah.
Ile ni aibu ile.
Alafu mimi niwaambie kitu kimoja tu. Unajua sasa kweli wanaposema Simba kubwa, dude kubwa, yaani hapa naweza nikapata picha, kwa maana kwamba unajua mwenzio hata kama mpinzani wako anafanya vizuri, umia ndani ndani.
Wataniane mashabiki kwa mashabiki, wataniane wasemaji kwa wasemaji, lakini isifike mahali watu wakaanza
Yes. Lini Berkane akawapongeza Yanga?
wapi?
Au lini Mamelodi si timu gani huko ya nje iliwapongeza Yanga kwa kufanya sherehe?
Hawana huo muda.
Alafu ni klabu inafanya sherehe, mzie ndio amepata mafanikio.
Hawana huo muda.
Wewe umepata mafanikio lini? Huyo una mziaki amefika hiyo si mara ya pili, sio? Alafu sitoshe wewe unaona mwenzio yani amefeli, wewe ndio unaona kwenda kutengeneza supu na gawa na umefaulu.
Kwa hiyo bado kuna vitu havi make sense, lakini mwisho wa siku ndio utani wa jadi, lakini kuna engo za utani. Mimi nafikiri hata kama ni ubunifu, ubunifu mwingine unaweza ukapitiliza na ukaharibu pia. Ingawa kuna watu wengine wana maoni ya tofauti hapo, utaona kwenye jumbe, lakini mwisho wa siku kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Ali katika vitu alivyovizungumza mara baada ya sherehe ile ya jana, ile hafla walioifanya, ni kwa alitaja jina la Faisal Salum Feitoto, ndio ikawa gumzo. Na Lusajo hapo asubuhi asubuhi akashika bango, asema ninayo hiyo leo. Feitoto, sauti alikama unayo hapo bwana.
Andazi.
Feitoto ametajwa kwenye listi. Sasa Ally Kamwe ni shabiki wa timu nini, msemaji wa timu gani?